Kama hana, yani sijui nitapata wapi kwingine. Ndio by then nikamwambia, nisaidie namba ya Mary, akanipatia. Hata hajajua anakuja kukuitisha or anything, so alinipatia tu namba yako. So nikasema, okay, let me just try reach out and see if I can get help. I hope this can be between us, unajua. Please let me know if you can help. I don't mind paying it with interest back. Yeah, please let me know. Sitakudanganya, I'm looking at like 300K. I don't know how much you can manage on your end.
So ni voice recording na alikuwa na
Aya, the 50,000 ndio hii. Alimtumia 50K.
Hey mama, mambo. I hope.
Ni recording, alikuwa anamtumia audios when walikuwa na chat WhatsApp. Na huyo mwingine mwenye amuongeleshani ni ana. I'm done, nimeenda kupika.
But wacha niulize, ukina Hannah Benta ni marafiki wa Azziad na kina Musyoka
Yes.
or their friends?
Yes. Like ni rafiki ya Ana.
Lakini wacha tu tuseme ukweli. Now let's talk about friendships, guys. Hizi vitu zenye kina Musyoka wamefanya, is this really friendship?
Actually, I was asking nani TD few minutes nini few hours ago kama hiyo ni urafiki.
Hiyo si urafiki, imagine.
Eh?
Hiyo si urafiki.
Si urafiki.
Yeah, because at the end of the day, okay, fine, we do know that you can borrow na ushindwe kulipa, it happens and it's a bad thing. But seriously, your friends should cover you. Your friends should hold you down. Like your friends should protect you, to be honest. Unajua, like hata ukiwa in shit, your friends should be walking with you through that shit. Let's just, na wacha tu tuseme tu kweli. Unaona? Na ile kitu weird, huyu Azziad alikuwa anaenda kwa Mary Musyoka na hawako friends. That's strange.
Ana
No,
Eh?
Benta.
Musyoka si rafiki yake. She was a friend to Hannah Benta.
Na nani alifikaje kumwomba 300,000 na si marafiki?
Through aliomba Hannah Benta number.
Musyoka anasema that was her first time to talk to her and she borrowed her money that the first time.
Mama yo we.
Yeah.
Habari zenu.
Poa.
Poa sana hili.
Aki mi sipandangi platform za watu but niko na swali Poxi.
Sure.
Huyu anaitwa nani? Huyo Hannah Benta ndo alipea Azziad number na hayuko friends na Mary. So Mary atapatiaje Hannah Benta pesa? Is example, let's say me and Diana we are friends. Tunaombananga pesa. Alafu sahii nataka pesa, Diana ambie friend yake maybe anaitwa Linda anipatie how? Utanipatia je mtu pesa muombanangi na si friend yako?
She said she kept on bugging her for almost a week.
Ndio amekupigia simu saa hiyo. Anakupigia tu simu nikopeshe na unampea.
For almost a week.
No, hakuna venye let's say venye Hana ameexplain, Hana amesema eti Hana alisema Azziad alimpigia akamwambia ako na deal ya mtu, so akapeana namba mbio, alafu unaitisha pesa.
No, anasema sikia.
The first thing as a friend you should do, example, let's say ni mimi, wewe na Diana.
Hey, saseni.
Diana should call and say, oh, kunaendaje, a friend of yours is asking me for money. Ama mnafanyanga aje vitu in your circles? You should have people that protect you. You should have friends. Kama mimi I have friends, tunapia unaweza pigia hata mtu 2 o'clock. Mwambie, you know what? Send me money in BTC. I need Bitcoin. Nitumie pesa sahi. Si eti mtaombeshana kesho. No. I will send it back to you when I have. Ati sijui ndakupatia kesho in 24 hours. Hakunanga vitu kama hizo kwa friendship. Na mkuji kuaibishana hapo. Friends should cover each other's ass. Mi hakuna how I will suffer and I have a friend on speed dial. No. Si eti nimechelewa kukulipa una no, what kind of friendship is that? So Azziad hana marafiki? No, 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 she doesn't have friends. She should think mara 20.
Of course hana marafiki because kama amefika point yenye sasa anaanza kuanikwa left, right and center, she has no friends.
Tai?
Hana. But you know something, guys, let's be honest. Azziad did not develop networks that were of value to her. Tusemeni tu kweli.
Yeah, you're right. You're right. You're right.
Tuseme tu kweli.
Yeah.
Azziad wasted opportunities to develop the right networks. She didn't do that. She had the opportunity to make friends with the right people, develop the right networks with people, but she didn't. And I think one of the problems that she had was she lived for the moment and akaji put in a very high place. Na hiyo kitu ndio ilimdestroy because alikuwa na live a big, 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 large life that she could not sustain.
But Diana, all those endorsements she was getting, is it that she just did the business and stopped networking with them after contract ishe ama alifanya aje?
Na hiyo ni muhimu.
Si mtu maintain contact zake?
Unajua endorsement ukipata ya 1 million na unataka kwenda kulala kwa mahoteli za 100,000 per night. If you get endorsement, yeah.
Her manager is meaning she didn't have a manager.
She didn't have a proper manager and then also she didn't have a proper social media strategy.
Oh, yeah.
Unajua, she really needed to separate maisha yake ya private, personal na the work that she's doing online. Unajua hao watu kama umeanza kulalalala na hao, watu mnakutana nao na wanakupatia makazi, hawatakupea kazi tena. That's what usually happens. I think shida yenye Azziad alikuwa nayo, alikuwa caught up between her being beautiful and attractive to men at that time and also keeping up the social media job and influencing that she was doing. So she was caught up.
And with what she's going through, do you think she can make a comeback?
Yes, 100%. Why not? It's not the end for her. All she needs is to acknowledge. Unajua, mi ningekuwa yeye, ningekuja live, niambie watu, niwaombee msamaha watu wote niko na deni zao, niwaambie wanipatie nafasi, najaribu kureconstruct maisha yangu. I'm finding myself. I'm truly sorry I have to put you and my family and my friends through this. Allow me time so that I can take care of myself, so that I can be able to pay back what I owe you guys. That is what
Yeah, she should just,
she needs to come and do, because when she comes and says that, wale watu wenye watarudi kumwanika baadaye, it will be useless because already ashakubali ako na deni, unaelewa?
yeah, she need to carry her shame. Yeah.
Lakini the fact that she's keeping quiet na anakaa hapo, unajua kila mtu ana pop kona kwa kona, huyu ako na deni yangu, and it is going to give these people trolls, wanaenda kumtroll. So me
Diana, someone is commenting and saying she can come back, but the problem is trolling. Unajua kuna watu hawezi pea trolling.
No. Hiyo trolling itaendelea if she doesn't come back. Wacha nikwambie, dawa ya deni ni kulipa, but kama hiyo pesa hana, mtampiga mkundu.
Yeah.
Waje, she doesn't have the money. That's why she has not paid it. So what she needs to do, mtu mwenye anatumia social media anafaa kuja kwa platform yake. There is nothing wrong with being vulnerable. Hakuna shida. This is the time that she should just nyenyekea, afungue platform, afungue live, aambie kila mtu pole mwenye ako na deni yake, awaambie mimi munipatie nafasi. I believe I'm going to be able to pay each and every person that I owe. That is what you do. And you take your power back because then utakuwa umenyamazisha wale wote wenye watakuja baadaye kufanya nini? Kusema uko na madeni yao. Hii kunyamaza amenyamaza nayo, wacha niwaambie, sahii ni Mary amekuja, Hannah amekuja, next kutakuwa na watu wengine wata pop up from every corner.
Sinasikia kuna Jalas ni 2 million.
Ndio nakwambia she doesn't need to do that. She really needs to come out clean and just do that one live. Hata kama watu watamtroll, it is way better than 100 people popping up saying that ako na pesa zao. I'm telling you, she needs to own that power and then take responsibility. Because the first step of responsibility ukiwa na deni is to acknowledge uko na deni. Number one. That is what she needs to do. Ashuke tu chini from her high horse, arudi chini. And it's going to redeem her, it's going to help her, it's going to support her. Because at the end of the day, ukiwa chini, there is nothing wrong with asking for help. Azziad needs help at this time, and she really needs to be at a place where she's open to getting that help.
As she seeks for help, she also need to choose her circle of friends.
I believe her. She will be okay. This is the time for her to, first of all, take care of herself as an individual before aanze kutafuta marafiki. Right now, anafaa kujiangalia ye mwenyewe, aangalie what's next for her. Let her take care of her mental health, her physical health, and then she can start looking for ways to get money and the support and system that she needs. And then alafu ataanza kupata the right people who can support her and the right friends around her. You get to know your friends when you're down, my friend. You don't get to know your friends when you're in a good place.
So Diana, that means Samir was right. Aliposema hizo audio zilikuwa released na Hannah.
Anna is a snitch. That much I know. So, Chepchumba koma.
Yeah, by the way, Chepchumba is right. Chepchumba, nimekupigia makofi.
Chepchumba.
You are right. She has.
Chepchumba, shame on you.
Eh, Diana, kupata tu mtu unapigia simu anakufanyia bom.
Unajua tujakataa, watu wana comment hapa ati Azziad is fake. Sijakataa, Azziad is fake. You know why she's fake? She's fake because she was living an unrealistic life. Unaelewa? Alikuwa anaishi maisha yenye sio yake, yenye anaweza sustain. Na ndio nilikuwa nawaambia hii kitu ili drive Azziad sana into this dangerous place ni and I know many of you don't want to talk about it. Ile kitu ilimuumiza sana ni kuanza kutumika. Alianza kutumika. Huyu ni nani amekuja na kelele? Alianza kutumika. What the heck? Alianza kutumika na akaanza kuassociate na wanaume na kutumika vibaya. Unaelewa? Like unajua nawambianga kila siku, guys, beauty is wonderful. Being beautiful, having a beautiful figure, having a waist, is so beautiful. It's good. Because I remember, na niliwapatianga hii example. Ile time yenye Azziad alianza na ile wimbo inaitwaje? Utaniweza. Ile kitu, ile wimbo inaitwaje ile wimbo? Ni kukupea utaniweza. Hiyo wimbo ya Okonko utaniweza, nikukupatia utaniweza.
Okonko, Okonko utani
Hizo. So hiyo wimbo, that time when she came up with that thing, wacha niwaambie, it really ikam blow up kabisa. Unaona? Na ikamsaidia. Sasa that same time yenye alitokea na hiyo kitu, angalieni vizuri, kulikuwa na another lady hapa. Anaitwaje? Huyu msichana anaitwaje? This one mwenye alikuwa anakula crisps. What's her name? Huyu wa kukula crisps anaitwaje huyu? Elsa Majimbo. These people popped up the same time and COVID ikawa blow up. But guess what? Elsa Majimbo was so focused in growing and making money and sustaining money and becoming rich. And that is what she worked towards. But with Azziad, she was associating with men wenye hawakukuwa wanamsaidia na continuity. They just were in her life kumtumia alafu basi. And that's the problem. Hapo ndo shida ilitoka. Unaona? So yeye angeangalia mbele na kujimudu na kukuwa na associations zenye zingemsaidia in terms of finances na sustainability, Azziad would be in a very, very, very far place. I'm telling you. And yet, that was the problem. So matako na waist pekee haitoshi, lazima uapply akili pia.
Yeah. Lakini amelipiwa deni yote nasikia.
50K peke yake.
Hapana, si niko hapo sahizi. Ana amesema Fanush amelipa deni yake na akalipia Mary kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Very good. Wacha nini? Wacha wamlipie.
So amelipa Ana na akalipa huyo Mary Musyoka.
Hapo sasa Fanush anatafuta kupendwa na Azziad. Hakuna shida.
Eh, juu nimeona hata ame nini comment yake imepiniwa kwa Ana.
Hiyo ni kutaka mapenzi. She's looking for attention, which is okay.
Exactly.
Wacha apate hiyo attention, it's good.
Kwa Sweet Love sasa ulipanda ukamute. Unmute.
Anangorota, kuna mtu anangorota kwa platform.
Ah, ni mimi napika, ni mimi napika, sorry.
No, there's somebody else snoring.
Oh,
Jean. Jean Antonic, how are you? Uko hapo kweli? Haya, koma, shuka Jean. Jean ndiye alikuwa anangorota. We, Sweet Love, hebu ongea.
Diana Rose, mambo?
Chekesha.
Ah, nishamdrop ndio amekaa sana.
Mumeangusha huyo hata kabla hajaongea jamani. Ameanza tu Diana Rose na ndio hiyo mmemwangusha chini.
Hiyo mmemfunja.
Oh, haya, hebu request tena.
Kama ni mwanaume mmemfunja mguu.
Mm?
Kwani mchango ianzi? Mbona nimengoja hivi?
Haya.
Ni kama ni mimi nachangiwa, niko na anxieties.
Si ilikuwa saa 3, saa 3 bado.
Tumengojea sana yani.
Niko tu excited, ni kama ni mimi nachangiwa bana.
Hebu kuja sweet nini?
Hmm?
Saa 3 bado.
Mjue mi nishafika, nimepakia mtoto viatu za shule.
Si tunangojea tu namba zikikuja tunafanya kazi tunafaa.
Haya, sweet love, chukua mic.
Ati sweet love.
Saseni,
Poa, mambo.
Mm.
poa sana.
Tuambie, sema ni aje?
Eh.
Salamu tu.
Alafu nani si unajua kesho tuko vigilant.
Eh,
Nani ametu update kwa ile group Cindy amesema ana travel kesho kwenda huko kwa
ati?
Cindy ame
Hebu tuambie, hebu tuambie, tuambie.
ile matanga.
Wewe ongezea volume.
matanga gani?
Amesema anaenda matanga
Ongezea volume, hebu tupige.
Unatunyima udaku.
kesho, so
Lakini si uongea.
Ama unaongea.
Anaongea na sisi.
si udaku jamani.
Ongezea sauti basi, acha kutukazia.
Nakwambia Cindy ametuupdate, anasikika kweli? Alright. Cindy ametuupdate mambo ya ile matanga ya ule sijui babake mwenye alikuwa anatudanganya.
Ule bishop.
Amesema kesho ya amesema kesho ata travel kufika huko na atatuambia ukweli yote, so I hope we'll be also vigilant juu mchango pia alisema hapa that itakuwa kesho, so kesho pia tukue nini, tuangalie mambo yake.
Oh, Cindy akiweka namba ya mchango
Okay.
Ngoja.
hiyo naye tuna block.
Okay.
Hiyo nayo tuna block roho safi.
Mimi ni kitu tu naweza kuambia safe chani.
Ona, kwani uliingia kwa group yake ya WhatsApp?
Eh?
Niko hiyo group ya WhatsApp.
Uko kwa hiyo group?
Oh, hebu tuambie update imekuwa.
Hebu tupe update za huko.
Mm.
Update ni hiyo, hebu sijui kama utamsikia, acha nitoe Bluetooth.
Haya, weka toa Bluetooth tusikie.
Hebu.
Prepare for tomorrow. Hi guys, how are you guys? Tomorrow I'm going at home and all of you, you will know the truth. Everybody, prepare for tomorrow. Yes, prepare for tomorrow. Tomorrow I will go home. Nitaenda saa 9 na flight ya saa 9 mchana. Tafika huko saa 10. By saa 1 nitakuwa nimefika kwa boma. You will know everything. Bye guys, I love you all.
Huyo ni yeye akiongea, alituma voice note.
Safe chani. Ni chani.
We, kwani hii group bado iko? Siku si Evans alituambia alifunga group.
Group iko,
Mimi si
Group iko
si hata group iko, watu wanaongea.
hebu acha nijaribu.
So watu wanasema nini kwa hiyo group?
Hata unajua saa zile venye nilikuwa nauliza like mambo ya mchango, mi ndo nili wa message nikauliza mchango ni lini,
Mm.
then they were saying ati mchango itakuwa kesho, ndio sasa baadaye akatuma hiyo nini, hiyo voice note.
Ni voice note ya WhatsApp group.
Yeah, hiyo ni voice note.
Ah,
But kuna time yenye wanaifunga, time ingine wanaifungua, so how admin at some point.
ako na imani. Ako na imani.
Oh, group inafungwa ikifunguliwa.
like waneka only for admin.
Kuna time
Oh,
wanaifunga wakaifungua.
Oh, only admins can go nini reply.
he, chekesha.
So hii ni ya kuupdate watu.
Unajua ni watu wangapi? Watu wanne ndio admin. Huyo Cindy, Evans, Felo, ule wa Shosho na mwingine anaitwa Raisi, I think.
Eh, tuna washosho.
Wa
Tuna washosho.
Cindy hao ndio admin hapa.
Ebu sijui
We?
Zero washuta.
Unasema we unasema ni uongo. Mi nimejoin group. I can show you the nini. By the way, acha hata nifungue nini.
Sina link. Ime expire, imenionyesha hivyo.
Acha nifungue nini.
Ningejoin. Zero.
Ni hii hapa.
Nimepigwa na shock.
You can see it.
Ebu haya ndio hiyo, acha tukuweke big screen.
Utuonyeshane place kuna contact, account yako iende. Toa toa kwa screen.
Yes, ndio hiyo.
Okay.
You, alafu Cindy Baby, Evans.
Si ndio hiyo? Ndio hao. Au ndio admin.
E, songesha hivi tuone
Namba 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 itakuramba.
Eh,
Oh, na Vero ya nimeona. Toka toka, shuka shuka urudi.
au watu wanne.
Shuka urudi.
Alright.
Tumeonyeshana namba. Na hiyo ni WhatsApp. Asuke, suka suka. Fero kumbuka hii kitu lazima Red J.
Haya.
Hii lazima Red J akwe ndani.
Huyu street photographer lazima hizi kosa eh.
Si ndio? Mm. Na ya Vero.
Ukiona Felo hapo ujue. Hai sasa.
Poa sana, mkoje?
Tuko poa.
Poa poa.
We are perfect, okay.
Hata mi niko fiti. Yes?
Kwani Diana ameshuka?
Yeah, alikuwa kwa simu. Huyu Stefan ni nani? Ameshare live akashare akashare akashare.
Labda ana report.
Huu ni Stavan gani?
Simjui. Ah, ni sawa tu. Thank you for the roses, Stefan.
Amekugift.
Thank you, Stephanie.
Yeah, to gift.
Haki ya Mungu, mi sijui kama mtoto wangu ameweka asali kwa mafuta.
Thank you.
Nimepika lakini chakula ni tamu. Hmm? Sijui.
Thank you. We humble. Sasa hebu utakuwa unatoa. Sasa hamjaambiwa mtoe pesa kwa group bado.
Bado hajatuambia. Unajua haja form anything. So I think tomorrow akienda huko kitu yenye alikuwa anasema ati she will ask watasima kutuambia ati sijui wamesimamia hii wanataka pesa, but so ulisikia at one point they were saying that they need 2.5 million yenye we were complaining about because honestly that's too much, eh?
Yes, yeah.
Hata matanga nani Malisafi said 2.5 million is too much. Hata ya Nyamlori haikufika huko, that is a lot.
Yeah.
Na ule alikuwa bishop,
Na ukumbuke huyo bishop ako na 340 churches.
so you understand that's too much.
Mm.
Alikuwa anataka tu kunini
Eh, wacha wachange.
kuibia watu.
Nilikuwa nataka kuambia kitu lakini nimesahau.
Naona kila mahali wana type Fanush the new Rose.
Mm. Amelipa. Si hiyo ni karibu 300K kama nimesikia amelipa kila kitu.
Si ya Ana ilikuwa 250 na ya nani ni 50. So that's 300K.
Labda amelipa hata 1.8.
You know, yeah, huo ni bazoo.
Ah, basi kwako. Hizo ni zake. Si nihusu mimi.
Mm.
Ah, si nihusu.
Yaani
Fanush yuko.
Ah, Vero ndiye atatumika, Vero ndiye atatumika hii kwa hii nini. Naniangusha aje kama garbage. Nimeumia, nimetoka meno ya mwisho. Hata hakuna mtu ananisikia.
Haya, nani alikuwa nimpandishe?
Unatuvunja kiuno.
Ulipanda ama mko invited? Hii tabia ya kuniangusha angusha mtanizeesha mapema. Ai bana, simuniache nifike hata 35. Ama umelipwa pia wewe.